Mambo vipi mwana SnS, popote pale ulipo, karibu sana katika exclusive interview na miongoni mwa watangazaji bora wa muda wote maarufu kama Diva the Boss. Anafanya vizuri katika vipindi vya mahusiano. Alianza akiwa na Ala za Roho akiwa Clouds TV, Clouds FM, lakini so far this time yupo Wasafi TV, Wasafi FM akiwa na kipindi chake maarufu cha Lovey Dovey. Hii ni exclusive interview ya kwanza kabisa tangu alipotangaza kuhamia katika Ukristo rasmi akiwa kama Mkatoliki, na SnS tumepata bahati ya kukutana naye. Ataenda kuzungumza mambo mengi, lakini pia kwa ajili ya kukuhamasisha wewe ambaye unatazama kujifunza kitu zaidi. Mimi naitwa Inolight, karibu sana Diva.
Thank you. How are you?
I'm so okay, niko poa sana. I think it's the first time.
Yeah, with you, but I've been here before.
Yeah, wow, karibu.
Yeah, thank you.
Feel comfortable.
I am very comfortable. Mimi sio Michael, camera. I'm living for it.
It's a life.
Maisha yangu, yes. The flowers, cameras, mic, something that I've nimekuwa nayo.
Wow. Lakini pia hongera kwanza kwa kutangaza kwamba umekuwa Mkristo rasmi na ukiwa kama Mkatoliki. Do you have a rosary so far mpaka this time? A rosary na vitu kama hivyo.
Yes, I have it. I have this one. So pretty, beautiful, so pretty.
Wow.
Hii nilivyoleta, I was like, oh my God, so pretty. Look, I love I have this as well.
Okay, fine.
And I have like this as well. And I have this and I have this. So Rosary so far right now, I have two of them.
Wow. Sasa hivi ni Mkatoliki rasmi.
I've been before. I've been Mkatoliki before. Nilikuwa ni Mkristo, nimezaliwa kama Christian, nimelelewa kama Christian, nimepata zile ubarikio nini, I've been there.
Yeah. Yeah. Ubatizo, kipaimara.
Ubatizo, yes. Sina mimi nilibatizwa when I was little, siku hiyo nafikia kwanza ya pili. Kwa hiyo I've been kwenye mafunzo yote ya kidini ya Kikristo kwa sababu ndo tunaishi humo, ndo maisha yetu.
Wow. Fine, lakini pia we know well Diva umefanya vizuri katika vipindi vya mahusiano. Una legacy yako ambayo haifutiki kamwe.
Yeah.
Lakini pia wengi walikufahamu ukiwa Clouds TV, Clouds FM katika kipindi cha Ala za Roho, right?
It's my family. It's just a family.
Yes.
And ile still I count it as my family. Wale ni familia yangu nawapenda as well.
Wow. History so far ilikuwa vipi mpaka this time we know as a Diva the Boss lady?
Lucky, I guess, blessed and highly favored by the Lord. Mi nina bahati. Nimebarikiwa kiukweli sana. I don't struggle najua with life, eh? Yani chochote nachotaka kinakuwa hicho.
Real.
Yes, and even when I tell people like wanafikiriaga I'm faking it, like what you see is what you get. Na watu design yetu ni Mwenyezi Mungu tu mwenyewe anaamua kuwabariki. You need to be clean and have a really good heart kukuwa na hiyo bahati like that.
Fine, lakini pia we know well umefanya vipindi vingi vya mahusiano, umeinspire jamii, umeelimisha, lakini pia what you want, historia yako kwa mtu ambaye anakufahamu kama Diva the Boss, lakini hajui ulipitia wapi, hajui ulianzia wapi, hajui how your hustles was hadi this time umeacha legacy.
I did not even hustle. I did not even hustle actually.
Yeah.
Labda not sleeping much. Kutokulala. Hiyo ni tatizo. Hilo ni tatizo kutokulala. Yani like kama right now mimi usiku na more active.
Yeah.
More active at night kuliko a daytime. I've been active on a daytime lately. I have to focus zaidi with business as well. But mimi mchana, when you call me mchana, kunipata it's just a bit, it's really hard to get me mchana kwa nimelala.
Big thing. Wow.
Kwa hiyo that is a real struggle for real. Kwa sababu wenzio wanalala, wewe unaamka, wenzio wanaamka, umelala.
Unafanya kazi.
Yeah.
It's a life. Lakini fine.
So to not life only, sometimes pia inakuwa naumwa, inakuletea a body fatigue.
Wow.
Mwili saa nyingine una shut down, eh? Yes.
Okay, fine. So far what you want to know well ni kuhusiana kati ya kazi ambazo umezifanya zimekulipa kwa kiasi gani kama mtangazaji wa kike. This time umefanikiwa, watu wamekuwa inspired na kuna generation ipo down wanakutazama kama kioo, wanataka kuwa kama Diva sometime.
Na sitaki mtu anitazame kama kioo. That is something that I don't really like.
Why?
I want people to be real. Be yourself. Why would you look at me kama kioo? Kwa sababu If you take a look, wengi tuliwatazama kama kioo, real life, wana there's like a ghost living, you understand?
You have success. Yeah. Yeah.
Kuna vitu wanafanya ambavyo ukija kugundua you end up being disappointed, you understand? So sitaki mtu anitazame kama kioo. I want people to just let me live my life as a diva. Yes, ninaweza kukwambia ways ambazo you can go through to succeed on your own pace, but usiwe eti ukaniangalia mimi kama like a mirror. I'm not looking myself like a mirror. I'm looking at the mirror myself as a diva, like this is diva, looking myself at the mirror, but sio kama eti kama mimi najiangalia kama kioo ni niwe mfano wa kuigwa. I don't want to be that person. Sitaki kuwa mfano wa kuigwa.
Huoni kama una inspire watu wengi kutokana na kazi ambayo unaifanya?
Wawe inspired, wasiniige.
Why?
Wasiniige maisha yangu, kwa sababu maisha yangu mimi ataweza kumpasua mtu kichwa akaumwa. Yeah, maisha yangu if nikimpa the Gen Z or the young generation that is actually looking at Diva kwenye njia kwa kama Diva like mtangazaji maarufu, nikimpa moyo wangu tu kwa siku au akili yangu kwa siku au maisha yangu kwa siku, kesho anarudisha.
Yeah.
Hawezi kuhandle that. You can really handle that because one person dealing with a lot, na mambo mengi afanya, and you have to stay strong. You have to be very strong. You need to focus. I mean, mtu ambaye I always focus no matter what I go through, nitafocus na jambo langu, alafu baadaye nitadeal na mambo yangu.
Yeah.
So I've been trained to separate the work life na life yangu personal, yani kwamba ninaweza nikawa na matatizo, but nikiwasha mic hutagundua kama nina matatizo. I'll go host, I'll speak the truth. I just make sure that the show goes on.
Wow. Lakini mimi nataka niulize kitu kimoja. Before, vipindi vingi vya mahusiano mara nyingi watu walikuwa wanatoa story, simulizi, pasipokuwa na interview. But the moment Diva started, umefanya revolution. This time tunaona kuona katika kipindi chako.
Tena nimefanya revolution by sitting down and writing.
Yeah.
Niliandika dakika 5 tu.
Real.
The structure that I created dakika 5 ndo structure inayoishi miaka 16 right now kwa media houses nyingi za vipindi vya usiku.
Na so far tunaona kwamba imekuwa ni rahisi kuona msanii, celebrity, anybody else, you invite them, unawakaribisha katika vipindi vyako kwa hoji, kutoa, I mean, like inspiration, lakini pia ni mitazamo ambayo wapo nao katika mahusiano. The idea you said umeitumia kwa miaka mitatu, I mean for 5 minutes only. Is it true?
Yes, very true.
Real?
Nilichukua karatasi na peni nikaandika what I wanted for the night show to be. I created the night show. Kulikuwa na night show za simulizi, but I created the perfect night show ambayo ni biashara. And ain't nobody gonna tell me shit. The legacy still lives on. You understand? Whether you like it or not, I did it. Tena nilikuwa na umri mdogo mno, nilikuwa mwanafunzi. I said this is what I want, na watu wanaishi humo mpaka leo. So I need a little bit of respect sometimes. Eh?
Wow.
Yes, they need to respect hustles za kufikiria dakika 5 ni nyingi, akili nyingi ilitumika. Ni kama wanasema ukitaka kumzaa mtoto mbegu zinatembea kwa bilioni ngapi ili mtu upate ujauzito? Ukifanya tendo pale ndo walifanya tendo, ujauzito wanasema zile mbegu zina bilioni ngapi?
Zaidi, I don't know, I don't want to count it.
You don't want to count, but inachukua kama like dakika 5 for a man to ejaculate, si ndio?
Yes. We know well, yeah.
Yes, that is something that I did. 5 minutes, I created dakika 5 za segment, yani opening segment, music, topic, da, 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 mpaka show inapoisha in 5 minutes.
Wow.
In 5 minutes. Na I stick to that kwamba ni hivyo ni hivyo, usibadilishe. Mtu kutaka kubadilisha kafanya mwenye kipindi.
Wow.
Yeah, because
Kutoka Ala za Roho, Clouds TV, Clouds FM hadi Lavidavi, Wasafi Media, Rel ambayo ipo chini ya Diamond.
the super brand Wasafi Media.
Ukaribu wako wewe na Diamond ilikuwa vipi? How was, au uko vipi?
He is my boss, first thing first. I respect him as a boss. He's a friend as well. I've known him way back. We started out wote pamoja tukiwa na umri mdogo since day one. He's my day one. Yani nakumbuka analeta ile CD yake Mbagala. Mi nilichukua nikampelekea Captain Jabash. Ilipigwa na Jahazi because I was doing Jahazi back then.
Wow.
Yeah. Kwa hiyo watu ambao wanaona tu wasituone tu hivi. They're just saying that because hapo kati kulikuwa na vurugu, tulikuwa na misunderstanding, there's a lot of things really happened. But me and him way, way back. And even the way mimi nafanya kazi Wasafi, I'm not doing it kama mfanya kazi. I'm doing things to make him proud. Aone kwamba simchukulii poa.
Ni wachache sana wanaweza kupave ways ambazo amepave. Because he was being ignored, he was being, alikuwa anatupiwa mawe na mimi na wengine na wengine. Kuna kipindi tulikuwa na vita naye, yani unajua vita za mtandao nini, lakini alistand, wanasema standing tall. And aliamini kwa alichoamini, akaprove kila mtu mwingine wrong, you understand?
Yeah.
And today he is owning one of the largest, the biggest media house in East Africa. Today he is making sure Tanzania is really Tanzania to the top, you understand? We're having a lot of collaborations abroad, a lot of big artists in America because he's doing it. Now the way ukikaa naye, mimi anani mentor, he's my mentor as well, about focusing on the business as well.
Wow.
Yes, nakaa naye nyumbani kwake, and you should do this and that. And from the moment he told me that, that is what I'm doing. Me underground nafanya biashara nyingi underground. Na kwa sababu aliniambia should focus. So sometimes unataka kulala. DJ Aflex wa mdogo wangu, nakaga naye hata nyumbani sometimes anambia, hivi Aflex umekaa kabisa umelala hapo, Diamond huyu hapo, bosi wetu huyu anaenda Amsterdam, angalia.
Yeah.
Hapo hapo tunachukua simu, mwenye matangazo ataposti, mwenye nini ataposti. Unajua kwamba if your boss is working that double, una relax vipi?
Yeah.
Kama he is not sleeping, una relax vipi?
That's true.
So he is motivational. Yeye ndo inspirational. Why? Because ameonyesha kwamba inawezekana.
If you fight.
Alikuwa na ndoto. It started as a dream kwake.
Yeah.
Alikuwa na ndoto, akazi embrace, akafocus kwenye ile ndoto. Na wote tunaishi ndani ya nyumba ya ndoto zake.
Wow. Lakini pia nafikiri ni sifa gani ambazo anazo Diamond ambazo watu wengine hawatuzifahamu? Yaani obviously wewe umepata ile.
He's heaven sent. I've been saying this so many times. He's heaven sent. Ani mtu ambaye Mwenyezi Mungu kamleta specific kwa ajili ya kuhakikisha wengine tunatabasamu.
Wow.
With the way that the media house is running, with the way that he's doing music. Unajua ile nginje nginje la siku ya perform na Jason Derulo, the performance was so dope to the point that I was like, wow, damn, man, that's Jason Derulo. I remember playing Jason Derulo kwenye Ala za Roho mwaka huo nilikuwa nasoma shule CBE pale.
Yeah.
So natoka CBE naenda kwenye kipindi cha Ala za Roho and I have to play Jason Derulo. Imagine mchana nilikuwa namsikiliza chuo tunaenda kutangaza. Hi guys, you're listening to Ala za Roho at Clouds FM and that's Jason Derulo. The song is called What You Say. You keep on listening, enjoy the beautiful music. You understand? And then today I have to say, yo, you're listening to 80.9 Wasafi FM, and this is your girl Diva, the Billion Dollar Voice. This is Jason Derulo featuring Diamond Platnumz. The song is called Komasava Remix. Tanzania to the world.
Wow, incredible one.
Mtu kama huyo, mtu kama huyo unaweza kumchukulia poa wewe?
No.
Wewe.
Respect kwake kwanza.
Aheshimiwa tajiri namba moja duniani. Yani Diamond is, yeah, no, Diamond is tajiri namba moja duniani.
Elon Musk.
Diamond is doing double. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hamfahamu kwanza, he's heaven sent. He's forgiven. He's a forgiven person, anasamehe. Even me na yeye tulivyokuwa na issue zetu, we've never even talked about it.
Yeah.
Straight up tuliingia kwenye kazi zetu. Kwa sababu tulikuwa marafiki kabla. Unajua ukiwa mfano na rafiki yako, you don't argue. Mnaweza mka argue, okay, but with you getting along, like kurudisha rafiki, umwambie wale nifanye hivi, wale nifanye hivi. No, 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 no. You just miss the person. Then that's what really happened. So to me, he's like heaven sent. He's the person that I love the most. Wanasemaga I'll catch a grenade for him.
Yeah.
I'll catch a bullet for him because amenifanya, wanasema tunatembea kifua mbele yote sababu ya wewe. Ndo huyo sasa Diamond.
Wow.
You know? Yeah, we come on. Mi kuna siku babu yangu alinipigia simu ananiambia unaongea sana Diamond. Nikamwambia, ha? Babu bwana penye nilikuwa naongea na video call. Imagine babu yangu aliyemzaa mama yangu.
Yeah.
Wishes hivi kabisa kumuona Diamond Platnumz. Na namwambia mimi nafanya naye kazi dad. My dad, even my dad is always like asking. Ambia yeah, kabisa hivi naambia yeah dad, come on, seriously. Alafu mtu wa kawaida tu eti amchukulie poa. Huyo mtu hana akili timamu. Crazy.
Not okay.
Sometimes you need to learn. Regardless, you are a hater, whatever, but you as a hater inabidi ujifunze kwa watu ambao watakufanya na wewe siku ufanye kitu wakasema watu, oh my God, yes, nimefanya kwa sababu ya mtu fulani. So mi namwangalia kama mfanya biashara, but mostly my mentor zaidi kama like an heaven sent.
Wow.
Yes.
Lakini pia hivi karibuni uligombana na, I think ni kutokuelewana na wakazi.
katika mitandao ya kijamii.
That guy is crazy, so stupid. I don't even want to talk about him. Because every day, and it's all about Diamond this, Diamond that. Dude, you have your own music, you know? Promote your music. No, maybe I don't even think about Sinza tunajua nyimbo za Wakazi. Personally, if you ask me Wakazi wa nyimbo gani, sijui.
Real.
Wallahi Mwenyezi Mungu ananiona. I don't listen to his music. Whenever ukiona Wakazi na trend, let's just Google the trend here.
Hujui ngoma hata moja ya Wakazi. Yeah. Yeah.
It's all about Wakazi talking about Diamond this, talking about that. So he's hired. Oh, and amefanya, yani what is that? Always talking about. I thought it was just a guy, mwanaume. Nabishana na wake kwenye mtandao wa X on Twitter. You talk about Diamond Platnumz ambao umfikii hata kidogo. I believe personally, Wakazi, Diamond anaweza, ngoja tumuulize Siri. Hi Siri, do you know Wakazi? Majina yametoka nani?
Mzee Masai.
Mzee Masawe akae kwa kutulia bana, usituchoshe. Do something watu waone vitu kwenye society. Unajua zamani alikuwa anamuona na anaenda sijui Marekani alikuwa anaishi, ananiomba interview, alikuwa ananiomba interview.
Yeah.
Alikuwa ana promote his music kwenye level kubwa na watu walikuwa proud. Oh my God, tuna Mtanzania anaitwa Wakazi nini yuko nje Marekani, sijui anafanyaje. But right now Wakazi is just like, I don't know, like I don't know what that is. And he's just not, wanasema a Twitter troller. He's on actual trolling, like he's trolling. Dude, when was the last time you released your own music? When was the last time you even shoot your own video? When was the last time you did something for charity? When was the last time umefanya kitu ambacho ya kufanya festival, ukainvite wasanii wenzako wakalipa, ukawalipia ndege, ukawalipia hotel, ukawapa hela? You can't even do that. And you talk about someone ambaye has to pay wafanyakazi, watangazaji wa radio, TV, wafanyakazi wanaofagia ofisini and treat them equally.
Yeah.
Atoke hapo aanze kudeal na muziki wake, muziki wa wasanii wa WCB. Atoke ameandaa festival, ameweza kuandaa festival, alipo wasanii wa festival, alipo usafiri, alipo everything, all these things. Atoke hapo perform. Akitoka sijui Sweden kaenda sijui Songea, akitoka Songea Ruangwa, sijui Ruangwa, whatever that place is. Akitoka hapo kaenda kuperform with Jason Derulo. Toka hapo he's shooting the new music sijui with YG sijui over. Wewe Mungu aende kule, usichoshe.
Dah.
He can't even be robo yake. As a man, I prefer mwanaume awe mwanaume.
Unamshauri nini Wakazi?
He should really focus on his music. He should really focus on his music. Unless he's so broke, maybe doesn't he really have money? Anatafuta njia kwa style. And the sad part is, sijai kuona akipata brand ambassador. Mwenzie ana brand ambassador zimejazana huku, brand wa hiki, brand wa hiki, brand wa hiki. Dude, you don't even own your own bottle of water. You're talking. Ugh, please, nigga. Take a break, for real. It's so disgusting and boring. Mpaka Roma alimchana, wewe vipi umetoka mkipa nini mpira umetoka kwenye kipa sijui vitu gani Kiswahili. I'm sorry guys, my Swahili is not that good.
Yeah.
But seriously, Roma had to say something. Really, wewe Wakazi, so you're waiting for Roma to remind you that yo, wewe ni mwanaume. Have some manners and self-respect for yourself. Alafu uzee mbaya sana. We all getting old, we'll never be the same. Hata wazazi wetu hawakuwa hivyo. Hata ananiangalia mama yake alikuwa kijana, sasa hivi mzee. We are all on that phase. But usizeeke vibaya hivyo. Yeah, lakini it's not too late. I believe anaweza kufanya kitu kingine tofauti. Unless he's getting paid for that. Maybe he's a blogger, that is just part of his job. No one knows. No one knows. Yeah.
Naomba come on, let us quit about him.
Em tuachane naye, tupo kule. Chup, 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 to the left. Pew, pew.
Lakini Diva, fine. Cha kwanza ni kile ambacho umekizungumza kwamba rasmi umehamia katika Ukristo, tena Mkatoliki. Lakini pia hata katika interview mwanzoni umetuonesha Rosal kama hizo pia.
Wanasema nakumbuka walikuwa wanasema, walisema tusali, tusali rosari, tupate amani. Like when you pray with this, hii imekaa unyama mwingi, lakini still there's a cross here.
Yeah. Yeah.
You feel peace. And there's this peace that me mwenye personally I have. Oh my God, like I love the peace. For real. Like and there's this peace that I have.
Yeah.
I don't know how to say it or what to say it. Like I'm at peace. At peace with myself, at peace with whatever I'm doing. That's what I really want to say.
Unajua kusali rozari kwanza?
Najua kusali kwa muomba Mungu. I know how to pray. I believe in God mostly. I'm not religious. And I don't want to talk vibaya kuhusu dini ya mtu yoyote na imani yake. But this is my home. This is where the love is. The place ambapo labda nili expect to learn and know a lot. It was, ilikuwa na watu ambao pia walikuwa wengine wema, wengine wabaya. Pia kwenye imani huko ya Kikristo pia kuna wengine wema, wengine wabaya. So the whole point of living is just to praise the Lord and pray for your own self. And if it gives you peace, there's a peace that mimi mwenye binafsi nayo after kusema I'm going back there. There's this light, there's this peace that I see, and I feel like I'm blessed beyond because sijui nielezeje mtu anielewe. Nina amani, nina furaha. I even miss being a Christian. I even miss going back to church proper, proper, because I've been at church before. Hata nilivyokuwa Muislam. So I've missed going at the church proper as a Christian. Wenyewe tunaitwa, sisi tunaitwa wana wapotevu. Ah, mpotevu umerudi kundini. Aflex, please can I have water? Yani kuna ile mwana mpotevu, like sisi tunaitwa kama mwana mpotevu. Yani umetoka, umepotea.
Yeah. Lakini mwanzoni kwa nini ulikimbia ukaenda katika Uislamu? What happened? Kipi kilikuinspire? I mean, kilikuinspire?
You know what really happened? I don't want to talk about it, but it's about the culture.
Yeah.
Kuna this kind of culture, the Arab culture that I love.
Yeah.
Yeah, mi nimesoma shule ya Kihindi. Kuna this Arab culture that I love, and the Arab culture, ile kuvaa ile baibui.
Yeah.
Not to cover your whole body, no. No, that one is really hard. It was really hard for me, for real. I couldn't keep up with the culture. But kuna ile Arab culture ambayo pia mimi nimekuwa nayo Tanga na marafiki zangu Arabu wa India nini, kuvaa ile, I love that. Still nitaendelea kuvaa nikijisikia. Yeah, itavaa hivi, lakini sio like kwamba eti nimeenda sehemu niambiwe funga nywele, nywele ziko wazi. I don't want that.
Yeah.
No, it's not my culture. It's really not my culture. Na worshiping a man or worshiping vitu gani ambavyo viko wrong.
Yeah.
Mi nimekuwa raised in a family or in a place whereby even in a religion that a woman can ask why, kwa nini, why that?
Why that?
You can question and you need facts and the reasons for someone kutoa hizo vitu out. You understand what I'm saying? So if I can't question why I don't want this, kwa nini mnanilazimisha? Because this sijui BAKWATA kulazimisha kukaa kwenye hiki. No, BAKWATA, I don't want this. That's why I'm here. Don't ask me to do things I don't want. Sitaki, nipeni form number 3 niende mahakamani mimi niwe free. If you keep on saying, and like there's a lot of things I don't want to talk about them.
Yeah.
And mimi this day actually nilikuwa naongea na Fred VUNJABEI, akaniambia you can say you, nikasema I did everything, I did all that. But he was telling me, kwa hiyo you're very comfortable kuwa Muislam, you understand, eh?
Yeah.
Alikuwa anani every time, like he keeps on asking that, he keeps on asking. Even nikiamka asubuhi, nilikuwa nakuombea Mungu. Naambia Mungu kwa imani gani? Imani yako. Ah, ah. Kwa hiyo, you're not coming back huku.
Yeah.
Ah, no, no, no. Haya. Hivyo ndivyo. Unajua, I don't know. I think Fred VUNJABEI is very special in my heart.
Why? Kwa nini? Kwa nini VUNJABEI?
I don't know. I think I love him. Not only loving him, I'm in love with him.
Na akitaka mahusiano
It's not about that. It's about he has this power over me. Like, aliwahi kuniambia toka kwenye ndoa.
na kwa kubali.
Siongei mara mbili. Yaani aliniambia siongei mara mbili. Nilitoka. Watu wengi waliongea, walisema sio akina Mange, they posted, they posted, they posted. Nilikuwa naona nilijua nitafanya kwa wakati wangu, but aliniambia, nikamwambia nitafanya kwa wakati wangu, ananiambia no, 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 you have to do it now.
Kwa nini?
And I did it. Because he told me like, you're too pretty to deal with all that. Your brand is too big to deal with the trash.
So protect your brand at any cost hivyo, kwa sababu unafanya kazi unaonekana wa mtu ambaye hataki kuadmit na roho mbaya, lakini wewe mtu akuona hivi, even your Instagram page is full of business, unajua it's real difficult nione sijui nimeenda kwenye hoteli, sijui nimevaa nguo hivi, nafanya photoshoot, straight up either interviews, sijui biashara, matangazo, and I'm not ashamed to post matangazo. Mimi nimesoma biashara, hata shilingi 10 kwangu ina faida kwenye ulimwengu wa biashara. So when he told me that, na nikakumbuka the struggle ambazo I create, like I've been through phases of me being famous, you understand? Fanya kazi narudi usiku nini. I will never trade myself for anybody. I said like, I remember, do not trade yourself for anybody. No. And I was just like that.
Wakati anakwambia utoke, wakati anakwambia utoke katika ndoa,
Ilikuwa usiku kama saa 7 hivi, supermarket. Unajua tunakaa area moja. Alikuwa ameenda supermarket, I went there as well.
wakati ulikuwa unampenda?
Nampenda nani?
Ulikuwa naye kwenye ndoa but that time.
No, I was out, lakini out in a way that, you know me, I started being out before sijatangaza I'm out. And I was the one nearly cut off all those things. I've stuck kuongelea as I said anything in my life. I tell him to me and said chochote in my life right now. My life is at peace. I'm in a success area. I mean, like chasing, when I say chasing pavements, living large, feeling better. Yeah, so when he told me that, niliongea naye vizuri tu, lakini nikawa nasema, alafu nikamwambia wewe, you have this power over me that you say something and I do it. Even when he told me, rudi katika Ukristo.
Na ukakubali.
Kwa sababu kwanza aliniambia, if you have ever thought about siku ukifa utazikwa wapi? Nikamwambia nitazikwa makaburini, sijui Kisutu, sijui wapi, sijui wapi. Akaniambia ndugu zako wote wamezikwa wapi? Nikamwambia most of them Tanga huko Mazindo vijijini huko wapi wapi. Akasema okay. Nikamwambia yeah. Kwa hiyo utaenda kuzikwa makaburi ya Kisutu? Nikamwambia peke yako, bila ndugu zako, bila ukoo wako, the history of you and the real origin. Kaambia yeah, sisi binadamu wote ndugu. Kwa hiyo ulimkana Kristo na kazi zake nini? Kaniuliza. Kaambia seriously, tuongee mambo mengine, sitaki ya mambo. Utaki ya mambo vipi tuongee? So he kept on saying, kept on saying, alafu tayari my dad said all the things, my family said all the things, people imani dini ya Kikristo, they said it. But when he said that, I did not even, wanasema second guess it. Nilifanya ambacho nilitaka kukifanya for a very long time, ambacho nilikuwa nakifanya down low chini, kuomba kunini, kuomba kwa Mungu mimi. So when he said it, I was like, oh my God, this guy, what's so special about him? Because hata unajua ameanza kunijali muda mrefu. Alikuwa akiniambia kitu fanya. Even starting a blog, unajua he was the one who told me, si post hizi mambo manini stories, wewe ni mwandishi, you should focus on that. I was like, really? You think my stories are good? Because I could mostly nikipost, I put a little bit gossip, like kuna style yangu ambayo naongea ndo naipost there. Akasema, yeah, that's you, that's you, do that. Kaanza kupost.
Kwanza get credit kwa sababu unafanya vizuri sana katika sports.
So his thank you. Mi nimezaliwa kwenye familia ya kimipira.
Wow, you are doing the best.
Ukienda sebuleni kuna mpira. TV, DSTV wanaonyesha my dad is watching football. Even now my dad na mke wake wanaangalia football. Nikienda kumtembelea nakuta wanaangalia football.
Wewe ni shabiki wa mpira lakini?
Yeah.
Tanzania wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga.
Really?
I'm a die Young Africans forever, baby. Mi mwananchi.
Your favorite player?
Feisal Salum.
Lakini Feisal yupo Azam.
Favorite player.
Oh wow.
I have my favorite player and I have a favorite team as well.
Yeah. Wow.
My favorite team is Young Africans. My favorite player is Feisal Salum Abdallah.
Kwa nini Feisal?
He has cute eyes. Ana macho mazuri.
Kwa macho ya kitoto na kufanya uvutie pia.
He has magic. Natania, he has magic. Yeye mwenyewe anaambia una macho mazuri. He has magic. He's gifted.
Wow.
Unajua mtu kama yuko gifted, lazima awe appreciated.
Yeah.
You understand what I'm saying? Because with Feisal being at Azam, it is quite a challenging to him. It's really a challenge to him. Because when Azam plays, imefungwa, it's about Feisal. Whenever Azam inaini, it's about Feisal. Whenever Azam inaini, it's about one person, anakuwa watu nchi nzima, yani it is about you guys are supposed to talk about the team, inafaa vizuri, fanya vizuri, nini what to do kuboresha team, and not Feisal kashindwa kufanya hivi.
Inamtazama.
So I understand the pressure that anayo because I lived that life as a celebrity kwenye sehemu nilikuwa nafanya kazi before I was A celebrity, na right now I'm a celebrity, sehemu unaofanyia kazi. So kuna vitu navielewa anavyovipitia. Na he's working so hard to prove kwamba he is the best. Sasa ukiwa una prove you're the best and work hard, sometimes you get tired.
Wow.
Na hamna mtu ambaye amewahi kumuuliza, "Are you okay? How do you feel? Are you tired? What do you really want?" Because I've never seen him kwenye proper vacation. The only vacation ataenda ni kwenye mpira. Kuna mpira, kuna mechi, kuna nini, kuna nini. But I think he's gifted, he's talented, he deserves to have moments au maisha kama wengine wanaoishi, kina CR7, sijui Neymar, si nani, kina Khalid Aucho. I love Khalid Aucho, by the way. I'm a fan, he knows. Yani vile ambavyo nao wanaishi, ana deserve that life.
Yeah.
Lakini yeye ukimuona training, training, unajua kuna kipindi alikuwa anakula. Mimi naongea naye kwenye video kwa naambia, "Fei, unakula?" Anakula sahani, naambia, "Fei, unanenepa, utashindwa kucheza mpira." Yani aje tu nile, aje tu nile. Yani niache tu nile. Ah, mazoezi magumu nini. Akanenepa kweli.
Yeah.
Akasema nikirudi nitachukua like a month off ku cut off. Na kweli, so mimi I adore that kid. Faisal ndo mtu ambaye watu wanataka kujifunza kwake. Mi sitaki mtu ajifunze anything from me. Watakufa. Pressures. It's just you can't be me. Kwa sababu una deal na mambo mengi. Lakini with him it's only football.
Yeah.
With Diamond it's only music. With me it's Diva, media personality. Diva ana blog. Diva mahusiano shida. Diva baba yake alifungwa. Diva baba yake sijui alifanyaje. Diva, yani my lifestyle is all about a show off.
Kila kitu.
Sometimes I don't want those things to be on public, but they are there on public. So Diva, the same Diva on a daily, she has a radio show and a TV show that she has to go there kila siku, weekly, you understand?
Yeah.
Kufanya show and put the smile and make sure and deliver to the audience. Kwenye best level ambayo anatakiwa kudeliver kwenye level yake kubwa. Still the same Diva going through a lot, but nobody cares. All they care about is Diva nywele zake zile milioni ngapi? 3. Nywele gani milioni 3? Ukimwambia shika texture. Shika texture. See? Kwa hiyo anakuambia nini nini? I deserve kuvaa nywele milioni 3 mpaka 10. It is my money. I'm working hard on it. You understand?
Yeah.
Kwa mtu angalie kama sasa ni muda wa mimi kuvaa vizuri, kutoka kwenda hata kula sehemu nini. Everything Diva did this, Diva did that. Ukiingia restaurant, like people looking at you, Diva, Diva, Diva everywhere, like it's so boring. You understand?
Yeah.
It is really boring. Like, hivi siwezi kuishi maisha yangu tu. Unajua mpaka dadangu akaanza mpaka hivi wewe kwa nini unapenda kunisumbua? Ukiniona tu asubuhi ukiingia unataka uje unione chumbani unisalimie. Kwa nini usiniache nilale nipumzike afu nikiamka unisalimie? Hamna dada tu nilikumisi. So naona okay, poa poa, asante, thank you so much. Nimekumiss pia, tuongee baadaye, funga mlango. Ukilala zaidi ya masaa 3 akihisi uamke anakuja anafungua. Dada, dada, ukiitikia ndo she's like, oh. So I'm like, what is this now? You know?
Yeah.
Yeah, it's kind of, I don't know. Kwa nikimpa mtu maisha yangu, moyo wangu, whatever that I have, hawezi kusurvive. Lakini wao wana focus na mpira nini, hamna vitu vingi, like let's say mfano maskendo manini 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 ambayo yako on public.
Wow. Diva, I have a question na swali pia. Umetangaza kwamba toka ulipotangaza kuwa Mkristo rasmi, umepata simu nyingi kutoka kwa viongozi wa dini wakiwemo mapadri, wachungaji na watu mbalimbali, kiboko ya chai.
Sana sana. Mpaka kiboko ya uchawi. Kiboko ya uchawi.
Hebu tuambie kwanza.
Kiboko ya uchawi, mambo vipi? How are you, my brother? Yes, nimepata simu nyingi sana.
Yeah.
Wengi wananipongeza to the point I had to ask, ina maana huku bara Wakristo ni wengi kuliko Waislam. Why it's a celebration? Yani kuna furaha. I feel the peace, like I'm at peace. My sister's telling me about the lights. Kuna light nimeona, kuna light nimeona a week before Mr.
Yeah.
Tangaza.
Yeah.
And I feel the peace and the light. I feel like sikuwa sehemu ambayo nilitakiwa kuwa, lakini silaumu kwa sababu ni I believe everything in this world is really happening for reasons.
Mm.
Maybe God wanted me kupitia nilichopitia kule so that I can go back to where I belong. You understand?
Yeah.
And I feel like yani kwanza sijui nikwambieje, yani nina raha, nina furaha, nina amani, I have a lot of things and I feel right now that I can't really explain. Wanasema when you get you, don't lose you again.
Yeah.
When you get you, don't lose you again. You understand? So mimi nilijitafuta. Kwanza unajitafuta vipi? Ni kwanza unajitambua.
Yeah.
Kwamba this is right, this is wrong. And then you are isolating yourself from hawa watu by telling them, I need to isolate myself with you guys. I'm done. I'm done. So I don't care who is saying what on public. I said I'm done with you. Deal with that. You understand?
Yeah.
So no matter what you say, no matter what you do, whatever. Oh, boom, shagalaga. I told you I'm done. So deal with that. You understand? Kwa after that, the stay stories.
Story's over.
After that, nikaanza kujitafuta both ways, kiimani, kivitu vingi, kimafanikio. So in a short time nikanunua gari mpya milioni 50, nikaagiza gari ya milioni 168, naendelea kujenga nyumba yangu, nika invest kwenye biashara ya Airbnb. Kuna dada anaitwa Mena ameni inspire sana. She's such an inspirational Mena Lovely Homes. So naangalia jinsi ambayo sasa I'll sit down and create a billionaire or a millionaire.
Yeah.
And I have a millionaire in me. Kwa nini ni settle for less? Why would I even settle for less? I would never allow anybody kuchezea brand ambayo I created kwa kutokulala, kufanya kazi. Nimetengeneza brand, kufanya interviews na wasanii wakubwa ndani na nje ya nchi. I've been in Kenya mimi kuhost show ya BNB, ile BOB wanaita.
Yeah.
I went there, alikuwa na wasanii wa Marekani. He was on top back then. Alikuwa anafanya nyimbo na Bruno Mars. You understand?
I understand you.
I did all that. The Tiwa Savage, the Wizkid, the Tekno, Iyanya, you name all these artists in Tanzania and outside Tanzania. Where would you to out of nowhere? Come on, man, we don't play with brands like that. No maana siku hizi, kwanza I love my brand a lot. Na siku hizi ukinizingua mimi nakupiga kweli nakupeleka kweli mahakamani. Nataka uone how it feels to wake up and go to the court. Wake up and go to the court and pay the lawyers. I want you to struggle to feel kwamba okay, kutengeneza brand kwa kufanya kazi is a bit different with kutengeneza brand kwa sababu umemuoa fulani au una mahusiano na fulani.
Yeah.
Hizo zinakuwa ni 15 minutes of fame. Watu wa hivyo wa survive a year. Shughuli imeisha. By you, you are creating your legacy. I am creating my legacy. Ndio maana kwamba Fred VUNJABEI has a very special place in my heart. I love him a lot because he is building me to be better on a daily. Wewe Diva, sasa umelala 2:30 asubuhi, amka. Fanya kazi. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Yaani uko very comfortable. Tena haongei na mimi kwa kunipetipeti, kunipampa. A very straight up.
Unafikiria akikutaka kimahusiano utakataa? VUNJABEI akikutaka kimahusiano utakataa?
Siwezi kukataa, nakataa vipi? He's handsome, he's cute, he has cute eyes. VUNJABEI is very cute. Ladies love him. Why would I say no? Wewe tajiri kama yule, mimi nitakuwa na mimi jamani kweli serious nakuwa mjinga kiasi gani? Kwanza, he's good looking.
Yeah.
He's, wanasema he's dark and chocolate. Kwa sauti ya Wema, he's dark and chocolate.
Wow. Wow.
Alafu ana mrefu.
Wow.
Alafu hana kitambi. Alafu he has beautiful eyes.
Exactly. Wow.
Akivaa kofia anapendeza. Akiendesha gari yake, unajua naye Fred VUNJABEI naye ana mambo yake anajifanyia kama vile Marekani nini, ana those things that wanawake wengi wanapenda.
Yeah.
Like he's such a gentleman as well.
Yeah.
Hakasiriki, like mi naweza nikamjibu navyotaka mimi, lakini yeye akakujibu very calm. So he has qualities ambazo wanawake wengi wanazitaka. Why would I say no to that guy?
Wow.
Come on.
It's like you are dating you two guys.
Hello. Eh?
Ni kama mna date hivi.
We are not dating. He's my mentor. Tunafanya wote business. Mi na ni kama brand ambassador wa Fred VUNJABEI, VUNJABEI store. Hata ukiangalia page yangu kuna matangazo mengi mengi, lakini VUNJABEI is not a boss ambaye anataka being boss. Like he doesn't want to be respected kwenye ile oh, boss yeah. Ndio maana Mwijaku can say whatever, sijui nani can say whatever. People can, anaweza kuweka, yani kudeal na watu. You understand? Na inakufanya hata unaifanya naye kazi unakuwa flexible. Mimi naambia sauti yako nzuri nichanganya, ukiongea na mimi kwenye simu unanichanganya, tuchati. Tukacheka, mambo mengine yakaendelea. Like kuna macho mazuri wewe, nitamani kuzaa na Fred tupate twins wa fulani amazing, watoto wasiteseke. Imeisha. Nikacheka, maisha yakaendelea. Yani you can just taniana naye nini, but still unapokuja swala la kazi ana focus kwenye kazi. So Fred VUNJABEI Diamonds ni inspiration yangu kubwa sana, bila kumsahau Joseph Kusaga, my dad, eh? I miss him by the way.
Yeah.
Alinitengeneza vizuri sana tena, haswa alinishape vibaya mno, ndio maana nakwambia to me Clouds Such a family.
Familia.
Love familia all the time.
Lakini pia mahusiano yako wewe kwa sasa hivi kati ya Abdulrazak ama yourself.
Yeah. Hilo kwanza hata kuweka usiweke. I don't need to talk about watu wana hiyo kwenye maisha yangu. I'm so over.
Yeah.
Na hata kuiweka usiweke. Mimi diva, I'm just a diva being wanasema back being a diva. Tuongelee diva career, kina VUNJABEI, kina Diamond, hao ndo watu wa kuwataja. Asante ndugu mtangazaji. Next.
Unafikiri ni tabia gani ambazo unajua hauzipendi kutoka kwake hata kama sasa hivi mpo tofauti?
Kwa mwanaume gani? No, I don't want to talk about that guy, please. Tuongee tu, let's talk about sasa hivi diva una invest nini? Maana you are here to inspire, right?
Yeah.
I have Airbnb 4. Hizi zote nazidecorate right now. Beka Mipango shahidi, juzi nimepigia simu, kwanza nimepigia Fumbo, nikamwambia sikiza Fumbo nataka hela. Kanitumia hela Beka Mipango na hela kwene. Nikamwambia angalieni ninachofanya, nikawaonyesha. Hata Fred VUNJABEI niwaonyesha, nikamwambia baby daddy, there's this look.
Yeah.
Sina mtania kwambia, nikamwonyesha ile. Umeona ninachofanya. Kwa hiyo hey, that's really nice. Na invest kwenye biashara. Mimi nataka niwe, sijui nikwambie, nataka niwe kama Oprah.
When
Sio kwenye tabia, I'm still a diva, like kwenye investment ya vitu. I want to invest kwenye hivyo kupangisha Airbnb, kwa nachukua hela nalipa kwenye Airbnb kama rent na napangisha watu.
yeah.
And I've been doing that business hivi. Hivi toka lini la Aflex? Aflex. Kijana wangu hoi.
It's tonight.
Kijana hoi. Eh? DJ Aflex.
It's tonight.
Tunaitio vipi?
Sometime.
We upo macho, mimi niko macho, cameraman yuko macho. Vipi kijana, mbona umelala? Nilikuwa namueleza kuhusu Airbnb. Unajua kuna ugumu pia kufanya biashara.
Yeah.
Sometimes you don't get people, so the apartments are free. Sometimes you get people, you get a lot of money.
Yeah.
Ndio maana hata mtu sasa hivi akija na hela ndogo ya matangazo, anambia no, no, no. Kwa sababu tayari nina kitu kinachoniingizia hela. Hata ninavyojenga nyumba yangu, naijenga kwenye mfumo wa kuja kupangisha studio house, studio house, studio house. Kwa sababu ndio biashara I guess ilipo.
Yeah.
The real estate business is really big in America.
Yeah.
Ukiangalia Selling Sunset, Selling Manhattan, whatever it is, Selling Chicago, like all these reality TV shows, the way they decorate the place, wanatafuta wateja, all the big money coming in. That's my focus. And that's where my mind is. Making money. Fungue Diva Rose Beauty Spa is coming. Natakiwa nifanye ninunue hiyo range ya milioni 168. Yaani unategemea mtu ambaye hata sijui nini. I just yani sio tu yeye, hata my ex. I don't want to talk about wanaume ambao hawana faida in my life. I want to talk about a person who's inspiring me to do better. You understand? Diamond Platnumz, Freddy VUNJABEI, sijui. Juma West, waziri wa maji, my brother. I want to be like you. I want to be like Kamote. I want to be like nani mwingine, kakaangu Laziri Salum. Nataka niwe mtu fulani, mwanamke fulani ambaye my mind ina focus katika kazi na kuwa mtu mwema kwa watu wangu. To help ninapohitaji, panapohitajika. Kama nikishindwa, I ask for help kutoka kwa my brother, my brother, my sister, my sister, na mimi I give back the help. Kuliko ini, oh my God, ever since like I've been in relationships in this country, nini mimi nimefaidika nacho? Wanaume wa Kitanzania siwataki.
Wanaume wa Kitanzania hawataki.
Siwataki.
Why?
Siwataki. Kwa sababu like they have like the same behavior if they talk a lot.
Kwa nini?
Mi sipendi mwanaume anaongea sana au anajifanya mbabe alafu hana kitu in real life. Mi tukikaa tuongee biashara. Even simu yangu, it's all business. Business, nipendeze, nivae vizuri, shopping, whatever that is. That is something ambayo mi na focus nayo. Kwa hiyo hata wewe, I would really like you to tell your people there kwamba the focus is on the money.
Kwa hiyo
Work hard, get money, alafu ndo vingine vifuate. My primary thing to do is work. I'm married to my work. After that, hela. Hela ndo vitu vingine vinafuata. So mi mapenzi kwangu sio first priority. Hamna mtu ambaye amewahi kufanikiwa kwa kuyapa kipaumbele mapenzi.
okay.
Yes.
So
It's okay to love and to be loved. Yes, I have someone I love a lot. I'm madly and deeply in love. But I have things I am focusing on, and I'm glad this special one is really supporting me and helping me out sometimes. So I'm good.
Kwanza Diva kama Diva.
Yani kwanza sio tu ile a special one. Wanaitwaga young. Yani he's young.
Yeah.
Not hata four, wanasema 40, sorry. Kwa Kiswahili wanasema 40. Hata 40 hajafika.
Wow.
He's actually loaded. The person that I love, he's hata 40 hajafika. He's loaded, like really, really loaded. You understand? He's a businessman. He's more focused on mambo yake, maisha yake. Kwa hiyo hata mazungumzo au mapenzi yatakuwa na involve vitu ambavyo yeah, hatuwezi, mimi na yeye hatuwezi kukaa kuharibiana, kuchafuana, kwa sababu we rely and depend on each other, helping each other to kufika na kutakiwa kufika. Mimi anani shape to be a better person, anani build to be a better this person I love. If my friend is doing the same, I love. If Aflex atahangaika na mimi usiku kucha kusikiliza ninavyo ongea pale na plani kwenye kipindi kuweka hivi na plani kwa hivi, twende tukale chips.
Yeah.
He's there listening na atachangia. I'll listen, I'll take those things. Mapenzi like uyu, kwenye interview nimekaa namwongelea mtu huo muda mimi kwa maisha yangu nishatoka.
Mapenzi sio kipaumbele kwako.
Sio kipaumbele, lakini I have someone ambaye I love, I'm in love with. Kwa hiyo naweza kufocus naye kwa muda, lakini inapokuja swala la biashara au kazi, I'm more focused on that.
Yeah.
So that is what wanasema pays the bill. You understand?
Oh, yeah.
Relationship mimi haiwezi kunilipa. Mimi niliolewa sijawahi kupata chochote cha maana. Na nimetoka huko, maisha yangu ndo yame kama moto umewashwa, imenyooka.
Nimenyoka.
Kwa hiyo ni there is nothing inaweza ikanifanya ni wazungu wasema like nothing surprises me anymore.
Yeah.
Nothing really surprises me anymore. The only focus I focus on is myself.
Diva. Of course mapenzi sio kipaumbele. Unapenda mwanaume awe na sifa gani ili akizi kuwa na wewe katika mahusiano?
Awe na hela. I'm sorry guys to say this, but I've been with the broke guys before, like those broke ass niggas.
Yeah.
Hawana hela. They expect you to love them, respect them, whatever the bullshit that is. Mwanaume sifa kuu ya kwanza ni kuwa na hela ili mwanamke wako aishi vizuri.
Nakusikiliza.
Nikamwambia, babe, nataka shilingi milioni 1. I want to go at this party, I want to fix my hair, I want to do my nails, pedicure, manicure. Baby is giving the pedicure and manicure money. Nikamwambia, babe, oh my God, I want to do sijui koti, sijui luxury hair, whatever, whatever. Baby, you give the luxury hair. Baby, sijui nataka gauni kama la Zuchu. Fixed, baby. Baby, I wanted this, I wanted this, but baby fixed.
No.
That is the kind of man I want.
No.
Au ananiambia, ah, now this is too much. Fanya hiki na hiki na hiki. Kibiashara. Fanya hiki na hiki na hiki. Kibiashara. Kukaa tunaongea mapenzi tu. Mwanamke unamfanyia hivi. Mwanamke unamtoa maji. Mwanamke unamnyonya hivi. Hela una. Hayo maneno yanakuwa kama kelele. Yaani hakuna mwanamke anaye respect mwanaume ambaye brrr.
Yeah.
The only respect mwanamke anatoa is when you give money. Na uwe inspiration kwake. You need to be inspiration kwa mwanamke wako. Anapokuona anaona kwanza yeye mwenyewe ana feel proud. Oh my God, that's my baby. You understand?
Yeah.
And it is okay to love someone hata kama yeye ana mambo yake. Lakini it is okay wewe unaona this is the person I love. I love this person. There's nothing you're going to tell me. You're like, then there's nothing you're going to tell me. This is the love that I created. This is the love I want to be with. This is the person, the type of person I want to be with. Na mimi ni mmoja wa watu ambao kwanza sijawahi kuacha mwanaume. Hiyo Mungu ananiona, Mwenyezi Mungu ananiona nimeingia kwenye dini ya Kristo, ananiona Yesu Kristo na Mungu.
Hujawahi kuacha mwanaume?
Sijawahi kuachwa na mwanaume. Mimi ndo naacha.
Oh.
Naambia sasa sitaki chochote. Na nikisema ikifika stage nasema sitaki. Tengeneza makundi ya WhatsApp, makundi ya watu kwenye Instagram wasema umeachwa, umeachika.
Yeah.
I know the truth. My people knows the truth. Amna kitu. I broke up with Harry Muziki. I don't know where that kid is. He did the same. Break up to her. Where is he right now? So your 15 minutes of fame ikiisha, boy, bye. Thank you. Next. Kwa hiyo mimi mapenzi nimefunzwa, nimefunzika, nimeelekezwa vitu kwamba usiwe mwema sana.
Kidogo na karoho fulani, sio mwema sana, unapitiliza kwa mwema, people playing you, taking it for granted, wanasema. Kwa with me right now, naangalia maisha kwenye engo tofauti. Kusema kulia tushalia, kucheka tushacheka. Umri huu sio umri wa mwanamke kukaa kumlilia mwanaume. Yaani nimekaa asubuhi na mtumia mwanaume sasa, mume wangu nakupenda, mume wangu nakupenda, mume wangu, au mwanaume amtumia mwanamke, mume wangu nakupenda, mke wangu nakupenda. Mimi nataka kumwambia mume wangu nakupenda, mume wangu nakupenda, mume wangu nakupenda. Hela. Mume wangu nakupenda, mume wangu nakupenda, mume wangu nakupenda, mara moja. Hela baba. This is what pays the bill.
Okay.
Tutalipa bima ya maisha, bima ya afya, whatever it is, tutajenga, tutafanya nini there. When you say my husband, oh, you're such everything, and like you, I don't know what to tell your husband. You're everything in my life. I love you so much, husband. You know, I don't know what type, babe. I love you. I miss you so very much. Your account has money.
Wow.
Hata mimi, I love you, I miss you so much. You're the husband, best husband on earth. Mchana hujui unakula nini, usiku hujui unakula nini. Hakuna mwanamke right now anayeweza kuvumilia shida, uvumilivu wa kusema kwamba you're the best wife. The best wife lazima awe na needs zake na the best wife lazima apate vitu vitatu kutoka kwa mwanaume.
Yeah.
Let's just talk relationship right now kwenye engo yangu.
Yeah.
I believe a man anatakiwa kuprovide, kuprotect na kulead. A leader.
Yeah.
Una provide, unahudumia mwanamke hata kama una uwezo wa kifedha.
Yeah. Lakini jaribu.
Pambana mtu akuone unajaribu. You understand?
Yeah.
Now you are really doing some things for your people. Do that. Tena kwenye njia sahihi. So pia hela ya watu inauma. Hela za watu utapeli una jasho lake baya.
Yeah.
Unajua eh? Cha mtu mavi wanasema.
Huo ni ukweli pia.
Kiswahili fasaha, very perfect Swahili hii. Ita kwenye dictionary. Jasho la mtu aliliwi, utalitoa tu siku moja. Lakini apart from that, mwanaume kuprovide, kuprotect, mlinde mwanamke wako kwa kuongea, unapokuwa kuongea kwa ndugu zako, marafiki zako, mlinde, kuna kumlinda mwanamke, you understand, kuhakikisha she's safe.
Yeah.
Mpaka unaona kwamba like I'm very safe with you, there is no place I'd rather be. Let me just stay with you here baby. Lead, mlead mwanamke. Na kumlead mwanamke doesn't really mean you have to uongee mpaka meno akutoke nje, mdomo utoke nje. Kuna aina ya maongezi unaweza ukayafanya na mwanamke kwa lugha yako hiyo hiyo, mwanamke akakusikia na akajua hapo umekasirika, hapa nimekosea, na akabehave accordingly.
Yeah.
I want mwanaume wa namna hiyo.
Wow.
I would actually marry mwanaume wa namna hiyo. Hata huku nimarry kwenye dini yangu huko naolewa ndoa moja kwa moja huko.
Lakini Diva,
Till death do us part.
umewahi kufunga ndoa ya Kikristo kabla?
Na not really, sijawahi. Tafunga lakini ndoa ya Kikristo.
Hivi karibuni?
Na nitakuwa very faithful, yes, kwa my husband. Nitampenda sana mume wangu, nitamheshimu, nitapenda aniongoze.
Utofauti wake kati yake yeye na wengine ambao maybe behind the scene huko nyuma pia.
Respect. There is a respect. Mi napenda mwanaume mwenye heshima. Unajua when you love someone you respect them, eh?
Yeah.
Mwanamke kuongea imeumbwa, mwanamke anaongea. Emotionally ana hormones sijui zimefanyaje, anaingia kwenye menstruation period hivi, cycle yake iko hivi. Yes, hivi she's on a craving, so she's pregnant. Mwanaume akiwa anafanya hivyo vitu, you need to doubt. Mwanaume anafanya vitu vya kike, you need to doubt. Wanaume siku hizi yao baby oil kibao. You understand? Kwa lazima uamke. Ukiona mwanaume ana act as a man, ujue this man, mwanaume ni man kweli. He's a father figure, he's a man, real man. Na mimi nataka nizae watoto wangu na mwanaume ambaye ataniambia hapana, usifanye hiki. Mimi nafikiri hivi. Hapana, this is not right. Hii kauli yako mbaya. This one is so sweet. I'll just crave for this guy. Lakini pia we need to build a generation ambayo not seeking a male attention. Because so even when you look at the Instagram, like when you look on TikTok, these ladies, young ladies, the generation in a seek a male attention to the highest.
Yeah.
Kuta mabinti, I'm sorry to say their names, lakini akina Pip Title. Anaitwaje yule mtoto mzuri mzuri yule? Hivi yule mtoto tunamwangaliaga kiuno na katika kiuno anaitwa nani Aflex? Pipi Title? Pip Title sijui nani. When you look at them, what do you see?
No comment.
You can comment, we are talking here. Sionekana usitaki kunifahamu mimi nionekane snitch. Mdogo wangu yule nampenda. Tena nampenda sana najua. Lakini when you look at her, what do you see? What is she seeking ile?
Ukakasi kidogo.
Sema la sivyo interview inaisha.
Napata ukakasi sana.
Basi tumalize interview. Be real.
No, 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 no.
If you really, kama unataka kushape kipindi chako kinataka kushape, speak the truth.
Come on. Okay, fine. Yeah. Yeah.
Kila mtu ndio na maisha yake, lakini kumbuka we have our own utamaduni.
Yeah. Yeah.
When you look at that, what do you see?
Yeah. Sometime si kwa ubaya.
Seeking, So kwa ubaya, ndio. So kwa ubaya, people, we love you.
Yeah.
So kwa ubaya, hey, what do you see?
Lakini mara nyingi ni mtu ambaye ukimuona ni kama una nia kuingia naye katika mahusiano atakusumbua
Kwa nini?
kwa sababu ya characters za nje.
Anazoziportray.
Mara nyingi ni kama red flag ambazo zinaonyesha.
Na what makes you si kwa ubaya, lakini unahisi kwa nini anafanya vile?
Si kwa ubaya again, lakini swali linakuja, maybe anafanya vile kwa sababu ya business.
Kwa hiyo ana Ambayo which business is that? Say the truth, tell the truth. The nation here is watching. Which business is that? We need to teach our younger generation that life has a lot of meaning. Life has a lot of offer than seeking for male attention. We need to prepare them from the scratch. Ili baadaye hata kama analia, atalia kwa sababu yeye ni binadamu anapitia kulia, lakini atakapofuta machozi, anaelewa anaanzia wapi na anaendelea alipoishia.
Yeah.
Hiyo lakini tukijenga jamii ambayo a woman needs to be this, a woman needs to be that. So mimi I'm not seeking for any male attention, man. I'm not. I love fashion, I dress up, whatever I dress up, but kuna vitu I can't really do. You understand?
Yeah.
Kuna vitu I can't really do, nimeshavuka huko. So kwenye mahusiano ya huko ujinga ujinga huko nimeshavuka. Na ndio maana sipendi watu wananiongelea mahusiano hayo kuunganisha hata picha. Picha zangu na Eri Muziki. Picha zangu sijui na nani GK. Those people.
Lakini fine.
Mimi I don't have any issues with hiyo, lakini kila mtu aangalie maisha yake. Na sipendi kugeuza trend ambayo ina faida kwangu mostly with online media. Na ukikwambia ukinibishia mimi na kucut off. Yani ndio utanisikia kwenye bomba. Kwa nini? Kwa sababu I'm building my brand. I'm rebuilding sehemu ambazo nilikosea. Tena nimekosea kwenye jamii. Jamii ambayo ilicheka, iliongea, sasa hivi inasifia kwamba ndivyo umejipata. So don't drag me back there. Umeelewa?
Yeah.
Just don't drag me back there.
Kwa mtu ambaye akufahamu, maisha yako binafsi, achilia mbali mitandaoni, kazini, social media, anybody else, maisha yako binafsi yako vipi? Maisha yako ya nje kabisa, achilia mbali na kazi ya media, biashara, business,
Maisha yangu ni kazi. Maisha ndio hiyo, ndio hayo hayo unayaona, ndio hayo yako hivyo.
hakuna tofauti kati ya
Kiukweli hamna utofauti wote. Because I wake up in the morning, tell me, "Hi guys, your diva is awake right now, I'm preparing breakfast, whatever it is." Ndio maana nakwambia maisha yangu ni camera. Nikitoka hapo ofisini nimerudi kesho, same bush, it's just a different day.
yeah.
Sema kuna biashara sasa hivi nafanya underground zinaenda, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wow.
Lakini ile kwamba maisha yangu yana utofauti with what you really see, I just show people what I want them to see. But real life story, most maisha yangu ndivyo yalivyo. I don't even force. Niko naambia DJ Flex, hivi Aflex mdogo wangu, listen up. Mimi unajua sio msanii, siimbi mimi.
Yeah.
Mbona wanaoimba wenye majina kama yangu hawana kiki? Why I'm always trending? Yaani kinini kinanifanya mimi ni trend sielewi. Mwenyewe nikikuuliza sasa tunakuja kwamba Diva, she's a star, she's a celebrity, she's a brand.
You're the star. Yeah.
Kwa lazima ni protect utatu mtukufu. Nikichezea maisha kwa style ya kuendelea kuwafaidisha wengine wanaoishi kwa kutaka hizo fame ambazo hawajazifanyia kazi, mimi nitakuwa sina cha kuambia wadogo zangu.
Yeah.
So nataka wadogo zangu wanione kama diva, yes, lakini a hard working woman na anayefocus na kazi.
Yeah.
And she's in love, lakini the love that she has right now, hataki kelele na mtu.
Okay.
That is something I want people to see. Hapo upo.
I get you.
Haya.
Na vipi kuhusiana na mazingira ya mzungu, situation ambayo isha kutokea huko nyuma ilikuwaje?
Yule sasa mzungu ni ukweli. Anaitwa na sio mchongo.
Sio mchongo?
Juzi Aflex nani alikuwa anipiga masimu kama maji, anasema huyu anapiga simu nyinyi huyu. Nani? Yani this is the situation. Yule anaishi Ujerumani. Me I can't go live there. Nafanya kazi huko. Na hiyo tumevutana before hata maisha ya watu wote unaowasikia sasa hivi. He has been there before. Lakini I can't just abandon my life na kwenda kuishi somewhere else. I need to be sure naenda kufanya nini.
Yes, mimi kidogo na akili ya ziada kujiongeza. I'm not that bright, but najiongeza. You understand? I can't just toke huku niache vitu vyangu niende somewhere that, it doesn't work like that. So yupo na sometimes huwa ananisaidia with the US dollar, baby. Dollar dollar bills, yo. Yeah, yupo. Lakini yupo kwao.
Are you dating you two guys?
Eh?
Are you dating?
Yule mzungu tulitakiwa kuoana kabisa.
Ilikuwaje?
Ndo tunarudi humo humo. Kwa sababu legally, kisheria, sijui vitu gani, kuna vitu bado havijaisha. Mimi ndo navipambania, lakini pia yani tunarudi kule kule, the long distance relationship nini.
Wow. Wow.
Kwa hiyo naona like, you know what, I think I need time zaidi ya kufanya mambo mengine.
Wow.
Yupo, yes, yupo, naongea naye every day, usiku muda mwingi naongea naye, lakini ile kuacha maisha yangu kwenda kuishi kule siwezi. Napenda nitakuwa naenda kutembea. I'm going there, naenda Marekani nafikiri ndani ya miezi 2 ijayo, nitapitia Ujerumani, nitapitia China.
Wow.
Yes, lakini kusema ndo like I wanna like, wanna go there, live and do this and that. No. Na kwa sababu nyingi kwa nini wanakuwa siendi, kwa sababu pia mimi naogopa kusafiri.
Wow.
Yes, naogopa sana kusafiri. Watu hawajui naogopa sana kusafiri. I still have that fear, like unasema anxiety, like I have it.
Unaogopa kupanda ndege au unakuwaje?
Kwanza ikiwa inapanda kule juu, yani akili yangu yote inaruka. Sasa mimi naangalia ma documentaries, ma vitu gani. Kwa akili yangu iko kule kule. Umeona mimi nasafiri sana.
No.
Naweza nikapanga safari, nipata visa mpaka ina expire.
Unakausha.
Nikiwaza tu, oh my God, I'm not gonna go there. So I need to work on it first. Afu ndo I have to travel.
Ushakufikiria kuacha kazi Wasafi?
Sijawahi kufikiria. Yaani sasa hivi nalipwa hela nzuri. That's something, it's not even something about ipo kwenye akili yangu for now, no. I want to deliver the best.
Wow.
I want to deliver the best. I need a better production team ya kudeliver. Kuna kitu nataka kudeliver. So siwezi kudeliver tu, no. I have to sit down, do my research and deliver.
Wow. Diva, we are so proud of you much, lakini pia neno la mwisho kwa wale ambao wanakutazama wanatamani kutimiza ndoto zao kama vijana, unawaambia nini?
Wanasema Jesus is the way. Lakini kwa sababu mimi nina mashabiki wa Kristo na mashabiki wa Islamu, the first thing binadamu yoyote anachotakiwa kufanya is to pray.
Yeah. Wow.
Trust me, dua, madua sijui maombi yanabadilisha na Mwenyezi Mungu anatenda. Mi nimeishi kwenye utukufu wake, nimeuona, nimewitness mambo mengi mazuri kwangu. Tena sasa hivi ndio mambo yangu mengi mazuri zaidi.
Wow.
But every day I have to pray.
Wow.
Lazima nitoe sadaka kwa watoto. Lazima nifanye kile hiki. Ningeweza kuwa mbinafsi. But me with prayers, me I pray. I always ask God to direct me to the right path.
Wow.
And he's really, really directing me to the right path. Ndio maana mimi kumwambia mtu nakupenda, I love you so much, I'm in love with you, you're the best. To me is normal. Kwa nini? Kama nisipomwambia huyu mtu leo, kesho hayupo, nitaumia.
Yeah, okay.
Ndio maana mimi I can say I love Diamond so much, oh my God, my boss, I love you so much, nakukubali micha wako kindaki ndaki. Sioni aibu. Kwa nini? Kwa sababu yes, nampenda bosi wangu.
Yeah.
Zuchu roho yangu, nachukua simu yangu mimi. Hii picha nani?
Zuchu.
Na namwambia Zuchu nakukupenda, yeye nakukupenda. Nimekuweka pale mke wa boss kwenye wallpaper. I feel good. Sitaki kuzuga. Nimezaliwa kwenye kujiexpress. Fred VUNJABEI, ninavyokupenda wewe kaka, wewe una macho mazuri, wewe natamani tuzae watoto. Yaani ninavyokupenda natamani tuoane kabisa tuishi.
Wow. Wow.
Tunacheka imeisha, lakini tumeshare happiness.
Wow. That's true.
You understand?
Yeah.
Sio lazima tuwe serious kwenye haya maisha. But if you feel like you need to tell someone you love them. Ndio maana nafikiri kanisani tunaambiwa mgeukie jirani yako, mpe mkono.
Yeah.
Mwambie amani ya Bwana.
Iwe nawe.
Haya. Asante kwa interview.
Karibu sana.
Thank you.
Karibu sana sana sana.
Thank you so very much. It has been pleasure. Msalimia Sky, msalimia rafiki yangu.
Zimefika salamu za kutosha na what we want, tupo ushirikiano tena.
Yes. Chris Favors, I miss you.
Wow, huo ni mtangazaji. Okay.
Hujaniuliza unapenda watoto wangapi? Hujaniuliza, you never even asked me that.
No bad, lakini
Nataka watoto mapacha. Alain and Alaina.
sit down.
No, I have to go right now.
Even for the last, lakini okay fine.
I have to drive back home.
No, no, no. So that yani ni 1 minute.
Guys, listen up. I would love to have twins, Alain and Alaina.
Wow. Yeah.
Na kama uzazi wangu utakuwa ngumu kubeba, nataka mwanamke ambaye ana uwezo wa kuzaa.
Wow.
Afanye awe wanaita a surrogate mother.
Yeah.
Yes, I would love that. I don't mind to pay you for that.
Cool. Nataka mapacha.
I got money to blow. Hey, I don't got no problems paying you for that as long as I'm gonna have a baby.
Wow. Yeah. Wow. Kukiwa na mapacha, your happiness is fulfilled.
Alain and Alaina.
Karibu sana.
Thank you.
Na utapata.
Naweza nipate sperm donor fulani hivi.
Yeah.
Ma ule mzungu ule anaweza kuondoka na watoto wangu. Mkali ule. Lu hataki ujinga.
Wow. Anyway.
Yeah.